22 Agosti ndiyo ambayo kumbukizi ya kuzaliwa ya mtu mzima Rayvanny, CEO wa Next Level Music, kinyago toka China wala kinyago toka Mbeya wala so toi la Kichina kama vile ambavyo anajigamba, au sio? Sasa ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa ama kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, baby mama wake ambaye wengi wanamfahamu kama Rayvanny, kupitia Instagram account yake alipost picha ambayo inaonyesha wawili hao wamevalia sale sale, alafu chini yake akadondosha bonge moja la caption kwamba nakupenda na kuthamini na kuhitaji, huku akimalizia kwamba bwana, swala la mimi kuto kushika simu yako sawa, yani nitashika simu yako day to day. Kakinzana na ile kauli ya BarnabaClassic kueleza kwamba bwana, wanawake mkitaka ndoa yenu idumu, mkitaka penzi lidumu, acha mambo ya kushika simu ya mtu wako, acha mambo ya kushika mwanaume wako. Rayvanny anaweka kiburi, anakuambia mimi nitaendelea kushika simu yako, au sio? Bwana, sio sawa. Bwana, sio swala. Lakini baada ya baby mama kumwish baby daddy wake Rayvanny, Rayvanny naye kupitia Insta story ni kwamba akasema hivi, oi bwana, mimi sitaki keki, mimi nataka maokoto tu, namba yangu mnaijua. Mambo ya keki hayo, keki mlisheni kina watoto watoto huko, mimi mwendo maokoto tu. Huyu ni Rayvanny anakuambia mimi nataka maokoto. Sasa baada ya hapo yupo mshikaji mmoja hivi ambaye ni msanii lakini pia ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV. Huyu hapa anafahamika kama Official Baba Levo. Official Baba Levo kupitia Instagram account yake kwa mara ya kwanza aliposti picha ya Rayvanny, lakini kwenye caption akaandika kwamba happy birthday mwanangu Rayvanny, ni wewe ulianzisha mwendo wangu upya. Ingekuwa ngumu sana kwangu kumsogelea Lukuga, ambaye Lukuga wengi tunafahamu kama Baba Levo ambavyo anamuita. Huyu hapa ni Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Baba Levo aliendelea kwa kusema hivi, ila ulilazimisha niingie getini na umeniacha humo. Why? Yaani getini kwamba ulilazimisha niingie Wasafi lakini wewe umechomoka Wasafi na upo independent, au sio? Kitu ambacho ni kama inanikata hivi. Lakini baada ya hapo akaposti tena picha ya Rayvanny pamoja na Rayvanny, ile picha ambayo Rayvanny alipost kupitia Instagram account yake, ni kama Baba Levo akarepost. Baada ya kurepost akaandika hivi, hashtag utoto 100%, kubeba mabegi eti mkapige mapicha. Yani hawa bana, okay. Yani ni kwamba amewachamba au amewachana kwamba wanangu mna utoto. Unakumbuka enzi hizo ni kwamba unabeba begi limejaa nguo hizi, limejaa nguo zile, limejaa nguo zile, viatu hivi, viatu hivi, ili tu kwenda location ili kupata mapicha picha kibao. So ni kama Baba Levo anaona kwamba washikaji, mbona kama mnaita za kitambo sana, utoto huo, manguo sale sale, manini nini nini nini. Hey, mimi sipo penzi la watu, lakini Baba Levo anakwambia utoto huo mnaofanya, mambo ya kubeba manguo, mnaenda kwenye mapicha mnabeba mabegi, so kweli. So lakini Rayvanny naye pia kupitia Instagram account yake, Insta story, akaja kumjibu Baba Levo kama hivi, ngoja nikusomee. Yeah, so kupitia Insta story ya Rayvanny akapost picha ya mtu mzima Baba Levo akiwa studio, akaambatanisha na maneno kama hivi, mwambieni huyu asinizoee. Ni kama mbona kama mazoea yanazidi hivyo, mimi wish happy birthday, thanks for that. Lakini mambo ya kuingilia kwenye mapenzi yangu, kusema mambo ya mabegi, utoto 100%, bro, jiheshimu. Akampa bonge moja la onyo. So right about now, mpaka sasa hivi tumsikilizie Baba Levo atasema vipi, maana yake ni mzee wa tap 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 tap. Alright, mimi naitwa Renny17 pale Instagram. Kama bado hujapita kwenye Instagram account yangu, fanya kama unapita, follow me, nita follow back. Lakini pia kama bado hujapita kwenye Instagram account yetu ya office, yani Truth Media TZ, yani Truth Media. Fika pale Instagram, andika Truth Media TZ underscore na unaenda sambamba every day. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu hapo. Hey, bye bye.